Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Leo tupo na Ndaro kama ambavyo unaweza kumtazama hapa, lakini pia kabla ya kwenda kuzungumza na Ndaro, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500 ambayo utakao kuicheza kwenye mchezo wote wa kasino utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na mandinga. Tukiachana na zile pesa ambazo utakuwa ukizishinda kila saa, basi kila ushindi ambao utakuwa unaupata PMBet wao wanakuweka kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuondoka na haya magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kama bado hujajisajili, nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz, jisajili pale. Kama umeshajisajili umetisha sana. Sasa niko na Ndaro hapa, tutazungumza mengi kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Kidogo wachekeshaji mlikuwa hampati deals kama hizi kiukweli kabisa, lakini sasa tunaona makampuni yanawaamini sana ukilinganisha na hapo awali. Unadhani nini ambacho kinawafanya sasa hivi mnapata uaminifu huu na hizi companies?
Mimi nafikiri comedy imeanza hivi karibuni. Zamani ilikuwa ni vituko. Ndio maana ni ngumu mtu anawekeza pesa zake ndefu kwenye vituko. Mtu anaita masiala kwenye kazi za watu. Ila kwa sasa hivi kinachofanyika ni comedy. Comedy ni sanaa, ila vituko ndio vitu ambavyo kwamba anaweza kafanya yeyote. Na ndio maana tukiona hata event nyingi vituko viko vinawekwa kwenye party, watu wanakula nini, kwamba baada ya kufanya vitu vyetu vya msingi, kipindi tunakula sasa, wao wanafanya vituko vyao tuna enjoy. Ila sasa hivi comedy ni part ya sanaa, sio unanielewa? Kwa hiyo nasema sasa hivi deals zinakuwa kubwa kwenye comedy kwa sababu hii ni sanaa kama sanaa ya music, kama sanaa ya nini, afu isitoshe comedy kibongo bongo nasema sasa hivi ndio imewaka. Sio unanielewa? Ni kwamba watu wanafanya vitu vyao, wakishamaliza kitaka kurelax wanahitaji kuenjoy. Una enjoy vipi? Either mpira, either comedy, nini. Lakini sasa hivi watu wamewekeza sana kwenye comedy kuliko hata music. Sio ni wanaelewa ninachokwambia? Kwa hiyo unavyosema hivyo, kupitia hicho kitu kimetengeneza watu sasa hivi wana influence kubwa sana. Comedian sasa hivi ana nguvu kuliko hata msanii wa muziki, mimi nakwambia. Sio unanielewa? Kwa hiyo wametengeneza influence kubwa. Sasa kama ni influence na watu wanachokihitaji kwenye betting ni wawafikiwe kirahisi. Unawafikia lazima utumie watu ambao wenye influence ya watu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hao comedian unawasema sasa hivi wanapata deals kubwa ni kwa sababu wametengeneza influence ya watu ambao unaweza ukawapekea habari fulani. Na hizo habari source yake ndio makampuni haya. Kwa hiyo kampuni lazima ikutumie wewe kufikisha habari zake, wote mna gain. Sio unanielewa? Yes. Kwa hiyo target inabaki pale pale. Ni kuhakikisha kampuni inamfikia yeyote kupitia mtu yeyote.
Okay.
Yeah.
Sasa zamani kulikuwa kuna comedians, kuna watu wanafanya vituko. Hapa kidesign kama kwa huyu ambaye anatazama sasa hivi ataona kama una disrespect wakina Bambo, wakina Kingwendu ambao walikuwa wanafanya hapo zamani. Iko hivyo, walikuwa wanafanya vituko, wafanyi hiki ambacho nyinyi mnakifanya.
Ni kweli, kwani uongo? Sio waone tu. Mimi ukweli nasema serious. Zamani vilikuwa ni vituko. Sababu zamani ilikuwa serious, hiyo mindset itaka kuharibu watu mpaka sasa hivi. Ilifikia stage mtu kipanda kwenye stage kufanya show, mtu anaona hii anachekesha ni mbona amevaa suti? Mbona bado hajavaa za kuchekeshea? Za kuchekeshea nini? Ndio nakuchekesha hapa. Sasa hivi wachekeshaji wengi ni mtu anacheza na mindset za watu, anacheza na akili za watu, unachokiwaza yeye anakizungusha anavyojua yeye, vitu kama hivyo, unaona? Ila zamani ilikuwa mtu kuchekesha, either uweke kitambi au jichafue chafue fanya nini, hivyo vitu tushavifuta sasa hivi. Sasa hivi tunatumia akili. Wengi ni wasomi kwanza, watu wana madegree yao, wana masters, wanaacha shughuli zao, wanakuja kwenye comedy, wanafanya vitu ambavyo vile kutumia akili nyingi sana. Hiyo ndio tunaita comedy, sio vituko. Vituko ndio vile vilikuwa vinafanyika zamani, sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata makampuni yanaamini kwenye hao watu, sababu haiwezekani mtu akupe eti anakupa labda milioni 10 kwa mwezi, alafu eti unakuja kufanya nani, unaongelea biashara yako umevaa matambala. Ni uongo. Hata mtu anaweza kushangaa kweli brand yangu mimi ya thamani, kwa hiyo uje unifanyie vitu kama hivi. Ndio maana watu walikuwa wanashindwa kuwekeza kule. Sasa hivi kampuni kama hizi zinawekeza kwa watu kwa sababu washaona ni watu ambao wanaweza kaelezea kitu yao in fact kikawafikia watu na wakaelewa nini kinahitajika. Hasa mtu anaweza kaenda kumpa kitu chako kukiongelea tu shida. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunadili na watu ambao hata akitokea mtu yote anayeweza kuiongelea vizuri Padmatch, yuko hata kwenye siasa tutamfuata.
Okay.
Yeah.
Mpoki bado anavaa matumbo yale mpaka sasa hivi. Hapo hapo kwenye comedy tumezungumzia kuhusiana na wale wa zamani umesema wanafanya vituko, lakini pia nikirejea sasa hivi wapo ambao bado wanafanya vile. Namuona Mpoki anavaa matumbo yale, anaweka mandevu, Joti pia tunaona anabadilisha muonekano kila siku. Hawa bado wanaendeleza vituko.
Sasa hao wanaofanya vituko waendelee na vituko vyao, vitafika mwisho, kwa sababu ninavyokuambia comedy kibongo bongo ndo inazidi kugrow, sijui unanielewa? Inavyozidi kugrow, na wabongo na tabia moja, akishajua direction ya kitu Yeye ndo anaanza kufundisha wewe uleta directions. Sijui unanielewa? Sasa hivi wabongo tayari washaanza kutoka kwenye mindset ya kuamini kwenye manguo eti ndio kuchekesha mpaka kwenye akili ya kucheza na mtu ndo anaamini kwamba comedy sasa hivi sio lazima uvae vibaya. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi wataanza kuambiwa tu, mimi na imani na wabongo. Wabongo mimi nawajua. Mbongo akishajua tu direction ni hii hapa kwamba kumbe sio lazima kuvaa hivi. Tunapoelekea mimi nakuhakikishia hatuna mwaka mmoja. Hawa wabongo wataanza kuwafundisha jamani, nanyi badilikeni. Amoni wenzenu, mimi niamini mimi. Hii swala aliongea leo, lakini tutakuja kitu kwamba Ndaro aliongeaga. Hao wanaoendelea kuvaa matambala sio manini ndio kuchekesha. Simsemi Joti, simsemi Mpoki. Joti angalia hata content zake anazozifanya. Ni watu tumemzoea, anafanya labda content za wanamke, si ndio? Si nini vitu kama hivyo, anabadilika badilika zeni character, sio kuvaa vibaya, ni character. Akifanya character mwanamke ni mwanamke amevaa vizuri, si ndio? Akifanya character ya babu amevaa kibabu. Mimi nawazungumzia ni wale anatia manguo, si ni kitambi, anajipaka masizi uma nini, kwamba ndio kuchekesha. No.
Sasa mnafanya vizuri sana kwenye social media, ma YouTube, ma Instagram, lakini pia juzi ilitoka chati ikaonyesha comedian ambaye anakimbiza ni Clam, ana views almost milioni 63 67 hivi na kitu. Tunamweka kama namba moja kwenu nyie comedians.
Hapana. Alafu zile ana cheat ni uongo. Kwa sababu gani? Si unasema si milioni ngapi, si 100 na ngapi? Nenda mwezi ujao utakuta milioni 3. Zimeshukaje zote hizo? Serious nakwambia. Hebu wewe fuatilia record zake. Hebu ingia kwenye page yake. Fuatilia mwezi uliopita alikuwa na ngapi? Alikuwa na 5 sijui. Yaani ukiona kwa hizo chat means kwamba hata kina Diamond hamfuati. Means kwamba nchi hivi nyie watu wa media ambao mnapost kila siku hamumfikii. Means kwamba yani kwamba nchi nzima, yani niseme tu nchi nzima East Africa hii ndio namba moja. Kwa eti kwa upande wa YouTubers. Kwa ukichukua media manini eti uongo, yani anachokifanya huwa ana fix pale. Pale labda kama ni 5 point something, yani kama 56, sio unanielewa? Kama ni 5.6 anatoa nukta na inakuwa 56, kitu ambacho ni uongo. Kwa hiyo uhalisia upo. Wewe unafanya kazi, unajua mambo ya YouTube inavyokuwa, unaweza calculate zile viewers. Nenda kwenye viewers zake wa mwezi huu, calculate, angalia, utajua tu hapa tumepigwa. Ila ukweli ni kwamba number don't lie. Zinaongea. Nenda tu kwenye my Instagram ati mimi kubishana na watoto wadogo siwezi. Mimi ukweli naongeaga tu kwamba zile namba amedanganya, alete fact tumwamini.
Okay.
Nione hizo views zimetoka wapi? Mbona hakuna, sioni hizo views anazozipata, sioni kama zina make sense kwenye detail tunazopewa. Ni uongo ya.
Okay, ina maana kama anawadanganya.
Sana.
Okay.
Anidanganyi, maana wadanganya wasiojua. Mimi hanidanganyi, najua ukweli. Kwa hiyo ni anajisumbua tu.